Katika usafiri wa majini na hasa kwa kwetu sisi ni usafiri wa baharini, tuna bandari, miundombinu ya bandari ujenzi wa sasa hivi tunaendelea na ujenzi wa bandari jumuishi Mangapwani. Na Mangapwani tunasema jumuishi kwa maana integrated multipurpose port, itakuwa na huduma mbalimbali, bandari ya makontena na mizigo ambayo sasa hivi imeshaanza kujengwa na kampuni ya Czech kutoka China. Wameanza kazi ya kuchimba, lakini wamejenga pia kambi yao na wameshaleta zaidi ya 40% ya vifaa. Tunatarajia ikiwezekana ndani ya mwezi wa tatu tutakuwa na uzinduzi rasmi wa ujenzi, uzinduzi rasmi wa ujenzi inshallah, tunatarajia hivyo, lakini kazi inakwenda vizuri sana na ujenzi wake tunatarajia pengine ndani ya miaka 3 utakamilika. Lakini pale pale tutakuwa na bandari ya mafuta na gesi, na kazi ya uwekaji wa miundo mbinu imeshawekwa. Tunashirikiana na kampuni ya United Group Limited UGL, imeshaweka miundo mbinu ya kupakia na kushusha mafuta, wanaita CBM, Conventional Buoy Mooring, Conventional Buoy Mooring CBM. Tayari wameshaweka kwa ajili ya kushusha na atashusha aina zote za mafuta, petroli, diesel, mafuta ya taa, lakini pia na mafuta ya ndege. Na miundombinu ya pale itawezesha kuweza kufunga meli kubwa mpaka za tani deadweight tonnage 200,000, kutoka 50,000 mpaka 200,000, ule uzito wa bidhaa yenyewe tunaita WT, deadweight tonnage. Kwa uzito wa chombo, yani tofauti ya uzito wa chombo na uzito wa cargo iliyoingia mle ndio tunaita DWT. Lakini na viungo vyake vyote pamoja na flow meter zote zitakuwekwa katika eneo lile. Lakini pia tuna bandari ya kisasa inayoendelea kujengwa Mpigaduri. Mpigaduri patabadilika sana, sio ile ya zamani, na sasa hivi imeshabadilika. Pale panajengwa bandari ya abiria, boti zinakwenda mwendo wa kasi, badala ya kuja Malindi zinatakiwa kwenda Roro, zitakwenda pale, tafunga zina gati yake. Lakini hata Mapinduzi tu tunatarajia hivi karibuni ndani ya mwezi wa Machi itaanza kazi rasmi, itatumia bandari hii. Kwa miundombinu yote ya kuanza katika awamu ya kwanza ya Roro, lakini pia na jeti kwa ajili ya kushusha abiria inakamilika ndani ya mwezi wa Machi na itafunguliwa rasmi. Hiyo awamu ya kwanza. Lakini Maruhubi panajengwa miundombinu ya kuwezesha uwepo wa bandari tatu, triports, bandari tatu. Bandari ya vyombo ya baharini kwa maana boti za abiria, meli na roro kama nilivyosema. Lakini pale kwa sababu ya kukuza utalii pia itakuwa ni bandari kuu ya ndege za baharini, seaplane. Lakini itakuwa pia ni kituo cha bandari ya taksi za baharini. Lakini Maruhubi pia patakuwa na kituo kikubwa cha mabasi, kwa sababu sasa watu watashukia pale, kwa mabasi yatakuwepo pale, taksi zitakuwepo pale, kwa usafiri wa nchi kavu nao utaunganishwa. Na ndio maana sasa hivi tunapigana haraka sana tuhakikishe tunajenga roundabout kubwa katika eneo lile yenye radius, nadhani diameter mita 25, sio radius, mita 25, mzunguko mkubwa, ili kurahisisha usafiri katika eneo ile na kuondoa msongamano.
Lakini tutajenga barabara nyingine kubwa ya kutoka pale itakayokwenda kutoka Maruhubi itakayokwenda Chumbuni ikaungane na Mkapa Road kwa ajili ya kupunguza msongamano katika eneo. Upande wa pili huku kutakuwa na logistics center, kutakuwa na maghala kwa sababu kuna bandari. Kwa gari za mizigo ziweze kwenda moja kwa moja huko, gari za abiria zinazokwenda kaskazini ziweze kupita, kwa sababu pale pana traffic kubwa. Kwa siku panapita karibu magari 10,000 katika eneo hili. Kwa hiyo miundombinu ya pale yote tunakusudia